Hatua zilizochukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania mwaka 2021 kukuza mikopo kwa sekta binafsi na kupunguza viwango vya riba za mikopo. Kuanzishwa kwa mfuko maalum wenye thamani ya shilingi trilioni 1 ambao unatumika kukopesha mabenki na taasisi nyingine za fedha kwa riba ya asilimia 3 ili kutoa mikopo ya kilimo kwa riba isiyozidi asilimia 10. Kupunguza kiwango cha sehemu ya amana za mabenki kinachotakiwa kuwekwa kwenye Benki Kuu na mabenki yanayotoa mikopo kwa sekta ya kilimo kwa riba isiyozidi asilimia 10 kwa mwaka. Kuondoa sharti la uzoefu wa kufanya biashara kwa angalau miezi 18 kwa waombaji wa biashara ya wakala wa benki. Badala yake, waombaji watatakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa au namba ya kitambulisho cha taifa. Kuweka ukomo wa kiwango cha riba kinachotolewa na benki za biashara kwenye akaunti za makampuni ya simu yanayotoa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi. Kupunguza kiwango cha mtaji kinachotakiwa kuwekwa na benki za biashara kwa ajili ya kutoa mikopo. Hatua hizo zinawezesha mikopo kwa sekta binafsi kuongezeka kutoka shilingi trilioni 20 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi trilioni 22 mwaka 2021, sawa na ukuaji wa asilimia 10 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 3.1 mwaka 2020.
Mama Yuko Kazini.